Bane, kama kawaida yangu ninapokuambia kwamba mimi ni yule yule mtu wa status, naweza nikakwambia kwamba nimelala lakini nikawa nipo macho, nina view tu status zako niangalie unachokiongea, au ukinitusi tu mimi naenda na wewe, napita na wewe kidesigner. Bane, tupo tena online na mada yetu ambayo tunayo au watu ambao wanaogongana wao kwa wao, tunaona mshindi ni nani kwa siku ya leo, na pia vile vile tupo leo na Wafomole. Tunataka kujua maneno yake na vipi maoni yake yapoje kwa sasa hivi, anasemaje. Na kwenda kumpigia simu, sitaongea sana. Tumeona Labele amemkana kabisa, amemkana Wafomole, amekana pia Playboy. Amesema kwamba hao watu hawajui, yeye anamjua tu Kasi Mabrandile. Na kwenda kuiachia simu namna hii ili tuwasiliane na Wafomole. Bana, za saizi kaka. Za saizi
Alama.
ni Baba Lao TV.
Okay, nimekupata.
Asante sana blaza. Tumeona Labele amesema kwamba wewe ni best yake, yani umeshabaki pale best friend. Wewe maoni yako yapoje blaza yangu? Tuambie kwanza hapo.
So brother, ukikumbuka interview ya kwanza mimi nilikwambia hivi, mwanamke ni wanawake wote ni viumbe potovu.
Naam.
So kama ameamua kusema hivyo, na nikikumbuka interview yangu ya kwanza nikasema wanawake wote ni viumbe potovu. So yeye ndo ameamua kusema eti tumebaki kuwa mafriend, ni fresh, sababu aliona ameshapata mtu mwingine amempeti mpeti nini, akaona chombo cha kwanza nikitupe nibaki na cha pili, yaani yote ni fresh.
Naam. Naam. Kwa hiyo ni kama vile wewe ulikuwa wa zamani na kwa sasa amekutupa kinamna hiyo.
Ndio ametaka kuongelea kama iko. Yaani alitaka kuonesha eti mimi ni wa zamani, sasa hivi ndo akanitupa akapata chombo mpya.
Naam, Playboy amesema kwamba wewe uwezi nyayo zake. Hapo pia unatuambiaje?
Dogo ali overdose. Dogo ali overdose.
Ya, ali overdose sasa na nini blaza?
So mimi pata interview yake. Kwanza dogo ni mwongeaji lakini ajitambui kwa kuongea kwake. Dogo ni mwongeaji sana lakini hajui kama anaongea nini.
Naam.
Unaona?
Kwa maoni yako jinsi ambavyo alisema kule, kwa sababu amesema kwamba wewe ulivyokuwa hapa ulikuwa tu kama haujielewi, yani ulikuwa ngambo zote, so watu walikuwa hawakuelewi. Hapo unatuambiaje blaza, ni kweli?
Mimi sijielewi. Mimi brother, mimi ni mtu tofauti sana na yeye. Yaani sehemu ambapo nipo mimi na yeye ndio yupo. Tupo tofauti sana. Kwa mazingira, kwa nini tupo tofauti ya maana kama amesema eti alitoka na Labele tangu mwaka 2015 kama ndio amesema. Huo mwaka mimi nipo sekondari pale college na ndo Labele kwa pale sekondari. Yeye dogo anachua duka na baba yake, sisi tunaenda na Labele kwao, tunauza vitu vya kwenda navyo shuleni tunaenda. Sasa uniambie hiyo kipindi dogo alikuwa yupo namna gani udogo wewe kipindi?
Naam, mpaka sasa hivi Kasi hajaongea chochote. Wewe maoni yako yapoje kwa Kasi?
Basi maana kasi naye anaanza kuwa na maneno ya kuongea, maana mimi ya kuongea sana sana mimi nimeshashindwa, maana kuna baki kasi naye ongee, lakini kasi hapo amepigwa kitu kizito, kasi amepigwa kitu kizito, hajielewi.
Hajielewi yupo wapi?
Sasa kasi unasema eti kasi hajaongea kivipi? Kasi hapo anaditi na Singomazo, si unaona?
Naam.
Sasa kwanza kasi mwenyewe atachosha mke wake huko Marekani, mke wake huko Marekani anamtumia kasi hela, hela za kasi zinaenda tena kwa kupitia tena kwa Singomaza. Yaani mwanamke mwingine ndo anazikula. Je, mke wake atajifeeling vipi kwenye fikra zake? Anaweza kujisikiaje vibaya? So na kasi hapo kwa huyu mwanamke tena Labele anapigwa kitu kizito. Labele anakaa na kasi amkizi mahitaji ya mtoto wake tu, nakosa nini anamtumia mtoto anapigiwa kitu kizito. Nakosa hiki anamtumia mtoto anapigiwa kitu kizito basi.
Naam, hapa tunakwenda kuisikia siri ambayo hatuijui. Kumbe Kasi ana date na Singomaza.
Kwanza yao ni Singomaza. Maana pale Labele ukiangalia pale hajaolewa, yupo kwao na yupo na mtoto. Unaona? Sasa pale kasi yupo single father na mke wake yupo Marekani.
Naam. Naam.
Sasa pale akimlea mke wake, mimi nahitaji huduma kitu fulani, mke wake ananitumia pesa. Huku nako kempu Labele nao analalamikia wane, mimi nataka nitoke out, nataka nitengeneze nywele. Achukua 40,000 hiyo.
Hiyo 40,000 utakuta mke ndio alimtumia, yeye anaenda kuunga mwingine mwanamke. Mwanamke naye hata kufanya kosa anamnunulia mtoto wake kitu cha kumnunulia. Utasema kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo katikati?
Yaani tuseme ni kama vile single father na single mother, si ati?
Ya, alafu tena kasa napigwa tena. Ya, da, ni fresh.
Okay. Blaza, sisi tunataka kwanza kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kwa sasa hivi vipi, una mpenzi tofauti na Labelle?
Ya. Bro, mimi kwanza useme mpenzi ninaanza kwa naye. Unaona mimi sioni kaka kwa mimi mwenyewe.
Naam.
Mpenzi ninaanza kwa naye, siwezi kwa naye. Lakini mimi na mke.
Una mke? Mke wako anapatikana wapi?
Mke wangu yupo hapo kempo, so naweza kusema mke wangu nimemwacha hapo kempo. Nimemwacha hapo kempo na mtoto.
Naam.
Ya.
Naam. Asante sana blaza yangu kwa ushirikiano wako. Ila tunataka tujue hivi mnaendeleaje na Labelle? Ni kweli nyinyi ni friend ama mna uchumba wote?
Brother, mimi nakwambia Labelle ameridhia kusema mbele ya media eti tumebaki kama friend, lakini amekwambia eti mimi na Wafu tulitoka, lakini kwa sasa tumebaki kama vile friend. Mimi ndo anaongea. Naona ni ndo ameongea, ameficha aibu. Ikionekana eti asema ukweli, atasema tu mwanamke anadate na wanaume wangapi, yuko kwa kasi, yuko kwa Wafu, wanataka mchukue nini? Vibaya tu mwanamke ni mdangaji. Sasa akaona afiche kwanza kama kitu hapo katikati. Na ndio maana niliamua kusema kwenye status hivi, ni fresh, umeamua kuongea ukweli, wasipokuwa na uongo ni fresh.
Asante sana. Ebani blaza, asante sana. Na pia neno moja kwa hao watu ambao nao waona wanaendelea kukukashifu wewe kwa maneno mabaya.
Pendo kama Pendo, mimi nataka kuambia tu dogo akae, yani akae mbali na mimi, maana dogo akifuata nyayo zangu ni kama hivyo ameoverdose. Ameongea vitu ambavyo vieleweki vikaenda kumkosti mbele. Unaona? Labelle amemkana kufuata nini maneno hajui kuongea. Na kingine naweza kuwatakia tu kasi.
Yeah.
Mimi nimeridhia kasi na Labelle waoane, lakini hapo ni yani ni mapenzi ya mchongo. Yaani nawapasha tu hayana muda, wapendane na wachukuane, itakuwa ni kitu kinaridhiwa na wafu wafumule.
Asante sana blaza yangu, na asante sana kwa ushirikiano wako, na pia tutakuhitaji kwa mara nyingine.
Asante.
Asante. Ebani, hayo alikuwa maneno ya Wafomole kutoka USA. Na pia nataka niwaambie mashabiki, endeleeni kufuatilia Baba Lao TV mwanzo mwisho, tujue huu mkasa utaishia wapi, na kuna baki Kasi aongee, kwa sababu Kasi mpaka sasa hivi hajaongea chochote kile. Wanangu wa status, endeleeni kuniview kwenye status yangu, kwa sababu mimi pia ni mtu wa status. Naweza nikakudanganya kwamba mimi nimelala, kumbe nikawa macho tu na kuzoom. Ebana, hii ni Baba Lao TV na mimi ni mtangazaji wenu Ronny Nyombinyo aka Kantu. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kidogo. Nawapenda sana ndugu zangu.